بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. إخوتي الكرام وأيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tumekutana katika kikao hiki kizuri sana, katika vikao anavyovipenda Bwana Mtume na anavipenda kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatushushia malaika popote tunapomzungumza yeye na mtume wake. Leo tulikuwa tukizungumza kuhusu Qur'ani tukufu. Qur'ani ndo katiba yetu sisi Waislamu. Qur'ani ndo mwongozo. Qur'ani ndo shifaa wa rahma. Kwa hiyo Qur'ani ni kila kitu kwetu sisi Waislamu. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuongoza tutakapokamatana na Qur'ani. Fahalla halla kwa kila mmoja atakayesikia klipu hii, ndugu zangu katika imani, tuikamate Qur'ani tutapata mwongozo. Tuikamate Qur'ani, Allah atatuondoshea kila ambayo anatutatiza katika ulimwengu huu, kwani sisi ni wakupita, kwetu ni akhira. Na Mtume kasema hapa duniani ni shamba, umekuja kulima utavuna akhira. Tuanze kwanza katika jambo la kwanza, kujifundisha Qur'ani. Kama huijui, hata kama mtu mzima ukubwani, katika Uislamu hatuna haya katika mambo ya dini. Turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumekaa tunazungumza hapa na wazee wangu, maami zangu, kuwa tunahitajia tufundishwe Qur'ani, tufundishwe chochote kinachotufaa katika dini yetu, ikiwa kupitia mihadhara, na tutapenda zaidi turudi katika mihadhara. Misikiti yetu ifanzo mihadharat, misikiti yetu kufundishwa Qur'ani, na ndani yake baadhi ya misikiti na madaris, na kumeshatangazwa kila sehemu. Jamani, tusiwe na uhaba wa kuachana na Qur'ani, kwani kila siku tutakuwa na mambo ya kuzungumza kuwa jamani, mambo hayaendi sawa sawa, kuna matatizo kadha wa kadha, kuna hili na lile. Ni kwa sababu tuko mbali na Qur'ani. Turejee katika Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kitu cha mwanzo anachojifundisha Muislamu au kumfundisha mwanawe ni Qur'ani. Baada ya kujifundisha yeye aifundishe Qur'ani. Sasa tunawaambia wale mnaoijua Qur'ani, tufundisheni, ikiwa misikitini au kwenye madaris au kwenye majumba. Jamani, tufundisheni Qur'ani. Tunasema dunia inaharibika, watoto wanaharibika, hatujifahamu, hatujitambui. Basi Qur'ani itatufanya tujitambue. Allah anasema hii Qur'ani yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshir man almu'min. Sasa sisi ndio waumini jamani, inatubashiria Qur'ani kuwa huko tutapata kheri kubwa inda Allah jalla wa ala. Tukamatane na Qur'ani. Ndugu zangu, Mtume anasema hii Qur'ani itakuja mudafian, wallahi itasimama na mtu aliyoisoma akazingatia yaliyosemwa na Allah na akaifundisha, akaielezea, akafahamisha. Wengine hatufahamu. Sasa mnaofahamu mtamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala yauma alqiyama, siku ya Kiyama, kwa watu walioificha ilmu, hasa ilmu ya Qur'ani? Tufundisheni, tufundisheni kitabu hiki, kitabu chenye kumfaa Muislamu fi duniyahu wa ukhra. Tutayazungumza mengi katika Qur'ani, lakini inatosha kuwa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Allah anasema hivyo. Tunataka rahma, tunataka shifaa ya maradhi ya kila aina. Kuna watu wana maradhi yamewajaa, ikiwa siwaan ya kimiili au ya kinafsi, yote hayo ni maradhi. Hata shirki ni maradhi, mtu akafata mambo ya shirkiyati ni maradhi. Sayualijuhu alquran. Tufundisheni Qurani jamani, tuhtam kwanza kabisa Qurani. Na nitatoa kidogo nasiha kwa watu wote wenye kumbi za mawaidha. Tutangazie Waislamu wote duniani turejee katika kitabu cha Allah. Allah ataturejeza katika niam nyingi, na kwake yeye ni lahu khazainu samawati wal ardh. Tutastarehe ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuqawi imanana. Sasa leo watu wanalalamika kupita kiasi, hal sisi tunamlaumu Allah kwa sababu Allah akatuletea baadhi ya mitihani?
Hata korona ni mtihani. Kwa hiyo tusubiri, walosubiri walipata jazaan adhima inda Allahi yaum alqiyama. Kwa nakuombeni tukamatane na Quran. Sheikh Ahmed Al-Khalili hafidhahullah, hakuna kitu anachohusia kila mara ni kukamatana na Qurani, kurejea katika Qurani, kutadabbar ayati llah. Tunawaomba mnaojua mtufundishe. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante.